Bwana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kilindoni Media kutokea maeneo ya Kongowe Mzinga, hapa lilipo tawi la wanachama wa Wakali hawa. Ukisikia Wakali wana slogan yao inaitwa Starehe Gharama. Ilipo Yanga na wao wapo, hawajawahi kukosekana. Tuko na afisa habari hapa wa tawi la Wakali wa Mzinga Kongowe. Eh bwana, mambo vipi? Salumu Chamunda.
Niko poa, niambie mwenyewe Mula Mali.
Kama kawa.
Kama kawaida, nipe maneno.
Ah, eh bwana, naona umetokelezea mjazo wa maana, rangi inaonekana, mjazo wa kofia. Naona leo Aljumaa leo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu leo nimepata Ijumaa kwa shehe wangu kwa msikiti wa Mbisa hapo. Mwenyezi Mungu amenijalia inshallah. Kila kitu lazima mwanze kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Leo Ijumaa tunaondoka na Mungu. Lete maneno.
Nisiwe chawa sana. Eh bwana, turudi kwenye masuala mazima ya football. Tunaona baada ya dirisha kufunguliwa, vita imekuwa mzito sasa kuelekea msimu wa 26 27 kwenye swala zima la dirisha la usajili. Dar es Salaam Young Africans inaonekana wamekita kambi pale Ahali Al Hilal ya Sudani, wamekita kambi pale Afrika Kusini baada tu kumchukua kocha na kocha naye amekuja na maingizo yake ya wachezaji ambao anawahitaji kuwatumia ndani ya kikosi. Vile vile Azam FC wanafanya kufuru, wanafanya balaa kwenye viunga vya Chamazi pale, hususani mtani wenu Simba Sports Club na yeye amemwaga, ameachana na baadhi ya wachezaji na anafanya maingizo ya wachezaji. Maana yake ligi ya msimu wa 26 27 itakuwa ya moto sana.
Kwanza ukizungumzia swala la usajili kwenye klabu ya Yanga Afrika, nadhani mpaka kufikia sasa hatuna taarifa yote ya mchezaji ambaye ameingizwa kwenye dirisha kubwa au amesajiliwa, lakini stori nasema kwamba Yanga usajili umemaliza, na afisa habari yetu ameshatuambia kwamba usajili wameshamaliza, kilichobaki ni vitu vidogo vidogo sana. Kwa hiyo tunasubiria viongozi wetu watoke mbele au msemaji wetu atoke mbele aje kutuambia ingizo gani limeingia, ingizo gani limetoka. Kwa hiyo sisi kama mashabiki, kama wanachama, tunasubiri viongozi wetu nini wanakuja kutuambia katika usajili huu mkubwa kabisa ambao tunakwenda kwenye msimu ambao utakuwa mgumu zaidi, kwa sababu kila timu inaonekana imejiandaa, kwa sababu Yanga ishachukua ubingwa mara tano na Yanga anataka kuchukua ubingwa mara sita. Lazima timu ambazo zitakuja hizi mbili lazima zije kupambana. Ukizungumzia Azam FC, Azam FC wameshaingia sokoni, tumeona wamerudisha mchezaji wao ambaye alikuwepo kule na Falme za Kiarabu, amerudi Kipre Junior. Wakati huo huo, jana usiku ametangaza beki ambaye amechukua Stellenbosch ya South Africa. Kwa hiyo hao moja kwa moja washaanza usajili ambao tayari uko wazi. Hao Makolo wametangaza wachezaji ambao wao washawaacha, lakini maingizo ambao waliingiza bado hajakuwa hadharani. Mwisho wa siku tuombe Mwenyezi Mungu atuweke salama, tuangalie msimu ambao unakuja mbele yetu utakuwa msimu wa aina gani. Usajili kwa Simba na Yanga kwa sasa hivi umebaki kuwasili, ngoja tuone waanze kuachia vyuma vyao, tutaanza kujadili wachezaji ambao wametoka timu gani na wana uwezo gani, wana madaraja gani, wana historia gani katika timu ambazo walizotoka.
Ukiangalia Dar es Salaam Young Africans ni wazi timu inahitaji usajili na inahitaji wachezaji walio bora kuelekea msimu huu ambao tunaenda kuuzungumzia, maana msimu uliopita umepita, kila mtu amekutana na maumivu ya aina yake, kwa sababu ilivyo kawaida mashabiki wa Yanga wanapenda furaha. Msimu uliopita kombe moja ambao walikuwa wanalimiliki hawakulipata, lakini msimu huu tunaelekea makombe yote yako mezani na wanayahitaji yote kuyapata. Ni wazi timu inahitaji kusajili wachezaji walio bora.
Kiongozi wa juu Engineer Hersi Said alisema siku ya paredi kwamba msimu unaokuja tutakwenda kulisha makombe yote, makombe yetu yote ambayo tuliyachukua msimu wa mwisho ambao tulichukua msimu makombe yote matano. Ukizungumzia katika msemaji wa katika wasemaji ambaye anapenda kunyooka, apendi kona kona ni Ali Shaban Kamwe. Amekuambia msimu huu tunajenga timu, hatuboreshi, tunajenga timu. Maana yake ni nini? Kwamba kuna maingizo mengi ambayo yataingia ndani ya klabu yetu, kwa sababu tuna timu ambayo msimu ulioisha tuliona namna gani kikosi chetu kilivyokuwa. Kikosi ambacho Yanga baki ambacho kilikuwa kinaanza, ukija kuangalia sababu inayobaki nje unakuta moja kwa moja kikosi kilikuwa kipana. Kwa hiyo ndio maana amekwambia tajiri kavunja kibubu kweli. Katika sajili zote ambazo Yanga Afrika wamezifanya, huu ni usajili ambao anasema moja kwa moja bosi kafungua kweli waleti, kwa sababu tunajenga timu ili tukapambane katika msimu unaokuja kuchukua ubingwa mara sita mfululizo na kwenda kufanya vizuri klabu bingwa barani Afrika. Hiko ndicho ambacho wana Yanga tunakitarajia kwenye msimu wa mwaka huu.
Wakati mnasema mnaenda kujenga timu na maelezo ya kujenga, maana yake kama unajenga mkubali sasa mnaenda kuanza kwenye msingi, na siku zote unapoanza kwenye msingi lazima utayumba.
Mimi nadhani sisi Yanga Afrika hatuutoi wachezaji wetu ambao walikuwa kikosi cha kwanza. Wachezaji wetu ambao kwenye kikosi cha kwanza wote watakuwepo. Najua wataachwa wale ambao kwenye msimu tuliomaliza nao hawajaperform kwenye ule ubora ambao sisi kama mashabiki, viongozi, wanachama tunaona kabisa kwamba hawa wachezaji tulikuwa nao kwenye timu yetu, lakini uwezo ambao wametuonyesha kwenye timu yetu au kutufanya tuwe katika timu ambayo yenye kuwa comfortable sana. Tulikuwa na pressure kubwa sana, tulikuwa tunapata majeraha wachezaji wetu ambao kwenye kikosi cha kwanza, lakini mwisho wa siku tulipambana, tukaja tunasimama imara, tunaletea kombe letu. Tumekosa kombe la CRDB, lakini tukapata kombe la NBC. CRDB ni kombe ambalo la pili NBC ni kombe ambalo namba moja nchi ambalo ukilichukua unaandikwa champion. Ukiandikwa champion maana yake ni mtu ambaye umechukua ubingwa ndani ya nchi yako ambayo upo katika nchi ya Tanzania.
Au wakati unazungumzia hivyo, kuna wachezaji kabisa unaona viwango vyao vimesheki, hawafai kuchezea ndani ya Dar es Salaam Young Africans, ambao wa msimu uliopita inawezekana kama msimu uliopita nyuma yake, unaweza kututajia mchezaji kama Abuba Jameni, kwa macho yako wewe unaona anafaa kuendelea kubaki ndani ya Dar es Salaam Young Africans au Celestine Ecua, maana bado ni mchezaji wa Yanga?
Mimi nadhani kama kuna maingizo mengi lazima kwa wachezaji ambao watakwenda kuachwa. Na ukizungumzia mchezaji ambaye ataenda kuacha, maana yake yule ambaye hakufanya vizuri katika msimu ambao uliomaliza. Sasa wachezaji wote ambao uliwataja hapo, mimi na wote hawakufanya vizuri katika msimu ambao tuliokuwa nao. Niulize wachezaji ambao wameperform kwenye msimu uliopita, ukimtoa Pacome na Prince Dube ambaye yeye Dube kaondoka, Pacome amepata majeraha ambaye majeraha yake hatujui lini yatakuwa yanapona na wakati gani atakaa nje ya uwanja. Lakini ukinunulia wachezaji ambao hawakuwepo kwenye kikosi chetu na hawakuperform katika hali ambayo kila mwana Yanga ameona, hata kama wana ubora mkubwa ambako walikotoka, lakini kwenye klabu ya Yanga hawakuperform ile timu yetu tunavyohitaji. Kwa hiyo ukisikia Buba Jamali ameachwa, ukisikia Celestine Ecua ameachwa, ukisikia nani mtoto mwingine nani huyu Shadrack Isaka Boka hawezi kuacha Yanga Afrika.
Shadrack Isaka Boka.
Mimi na imani atakuwepo Yanga Afrika. Bado la kitu ambacho ametuonyesha moja kwa moja. Labda Lassane Kouma ambaye ni mchezaji ambaye kwenye msimu huu hakutuonyesha kile ambacho sana Yanga tunakihitaji. Nadhani hawa wachezaji wanaweza kupewa mkono wa kwaheri ili maingizo mengine yaingie, kwa sababu kama ulishindwa kucheza mwaka jana msimu ambao wachezaji wengi walikuwa wanapata majeraha, je, utakuja kuweza msimu ambao anaingizwa majembe makali zaidi? Lazima tuwape nafasi waende katika timu zingine wakaangalia maisha yao katika mpira.
Ni wazi msimu uliopita Yanga ilisajili wachezaji wengi abiria.
Mimi hayo maswali wachezaji wengi abiria sihitaji, kwa sababu mchezo wa mpira uko hivi. Unaweza ukamchukua mchezaji kwenye timu moja kwenda kwenye timu nyingine, timu moja akaperform, timu moja kuto kuperform. Kwa sababu ukizungumzia swala la abiria, hilo katika mpira alipo. Hata makocha unaweza kumfukuza yeye akamchukua mwenzake akaenda kufanya vizuri. Huo ndio mchezo wa mpira. Kuperform katika timu moja, kuto perform kwenye timu nyingine ni swala la kawaida. Mimi na imani viongozi wala wachezaji waliwaona hawa wachezaji wana kitu ambacho kile kwenye klabu yetu ya Yanga Afrika wanakuja kutusaidia. Lakini mwisho wa siku mpango sio matumizi, hawakuwa kwenye ubora wale ambao viongozi walitarajia, ndio maana wengine wakawatoa kwa mkopo, wengine wakawabakisha, lakini bado hawakuendelea kupata namba katika ile timu yetu.
Mashabiki wa Simba walio wengi wamehuzunika na swala zima la kuondoshwa Pimpin Kamara. Walikuwa wanatamani Pimpin Kamara kama ameshapona na yuko fiti aendelee kubaki ndani ya klabu yao, then Mamadou Kasali awapishe, kwa sababu wanafahamu uwezo wa Musa Pimpin Kamara.
Shida mashabiki wa Simba waongee kauli moja. Nikimjibu ambaye shabiki anasema kuondoka kwa Kamara wamekosea, nitamuuzi yule ambaye anasema alondoka Kamara ni sawa sawa. Kwa hiyo tuwaache wao katika engo ambazo walichagua. Kama muongei lugha moja, hamuwezi kupata jawabu ambalo lenye msingi kwenye timu yenu. Kama nilivyokuambia, nikimjibu mmoja hivi, mmoja atasema hivi. Kwa hiyo tuwaache waendelee na maisha yao, sisi Yanga Afrika tuendelee na maisha yetu ambayo tumeyachagua. Tarehe 20 timu inaingia camp, na ndipo hapo sasa tunakwenda kuangalia msimu unaokuja timu yetu inakwenda kucheza katika kiwango gani, katika kuhakikisha tunatetea ubingwa wetu kwa mara ya sita mfululizo, na inawezekana kwa aina viongozi tuliokuwa nao Yanga Afrika, utulivu wa wanachama, mashabiki, sisi inawezekana kuchukua kombe la sita bila shida yoyote. Bingwa ulikuwa mgumu huu wa tano mara tano mfululizo, lakini ubingwa wa sita umekaa rahisi kabisa. Tunajua tucheze vipi msimu unaokuja, tunakwenda kuchukua ubingwa wa sita bila shida yoyote. Mwenyezi Mungu atuweke, tutakuja kuhojiana bwana, vipi kombe la sita limechukuliwa? Na imani kwa viongozi ambao tuliokuwa nao sisi Yanga Afrika na viongozi wa klabu viwili vya Azamu, Simba, Yanga ina uongozi bora nchini kuliko klabu yoyote.
Mashabiki wengi wa Simba akicheza Kante inakuwaga misonyo mingi, lakini kwa mkeka uliotoka jana Kante anaonekana anaendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba.
Hiyo jukumu lao, hilo ni jukumu lao. Yaani mkiambia wachezaji wa Simba wabovu wamebaki, wazuri wameondoka, mimi nasema hilo jukumu lao. Ishi iko hivi, waandae timu yao ambayo wanaona wao kwamba ina ubora ule ambao wanakuja kushindana na Yanga Afrika, kwa sababu ili uwe bingwa lazima Yanga iporomoke uje kuwa bingwa. Kwa hiyo waandae timu yao vizuri, na kabla hatujaanza ligi mkawaulize msimu huu kauli mbiu yao ni maana ubaya ubwela ilipotea, ubaya ubwela namba 2 ilipotea, hatujasikia tena ile. Mkaulize, je, mwaka wanakuja na kauli gani ambayo inakuja kuwasaidia katika msimu? Sisi tushasema mwakani tena. Kauli mbiu ya Yanga Afrika msimu unaokuja mwakani tena tunakwenda kupambana kuhakikisha tunachukua ubingwa kwa mara ya sita mfululizo.